Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaelezana faida pia na maajabu ambayo yanapatikana katika Suratul Humaza. Watu wengi sana wamekuwa wakisoma Qur'ani lakini hawajui tafsiri yake wala hawajui maana yake na wala hawajui khawasi zake na wala hawajui fadhila zake na ubora wake. Sasa mimi nimeamua kutoa episodi kwa episodi hizi ili watu wapate kupata faida na wazidi kufuatilia darasa zangu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikujalia kupata klipu hii, basi mpe na mwenzako naye pia apate. Lakini kwa bado hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi chukua namba zangu za WhatsApp zapo, ili upate kujiunga na grupu langu la WhatsApp, upate madini na upate vitu vikubwa kama hivi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa bado hujabonyeza neno la subscribe, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza na alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video na kila darasa ambayo nitakayopost katika YouTube channel yangu hii. Lakini pia weka comment yako chini hapo kwamba una shida gani, unazungumza kwamba umeelewa vizuri darasa. Weka comment yako chini hapo yote, ili Mwenyezi Mungu na sisi atupe nguvu, atupe mudi ya kuweza kutoa darasa hizi kila siku. Lakini pia share darasa hizi katika magrupu mengine ya WhatsApp, mpe ndugu yako, mpe kaka yako, mpe nani yako, watu wote, ili na wao wapate faida kubwa na wote watakuwa wametoa sadaka, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimman tuhibbun, hamtoweza kuufikia ucha Mungu mpaka mvitue vile mnavyovipenda. Kuna wewe ukitoa klipu hii kama umeipenda, ukimpa mwenzako, basi utakuwa umefikia moja katika daraja zote za ucha Mungu. Basi share video zangu katika magrupu mengine ya WhatsApp, weka comment yako chini hapo, bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele. Leo nitakupa faida na maajabu ambayo yanapatikana katika Suratul Humaza. Anasema qira'atuha ba'da salatu nafila tuzidu fil mali warizq. Anasema qira'atuha, ukiisoma hii wailul likulli humazatin lumaza baada salatu nafila, baada ya swala ya sunna, tuzidu fil mali, mali zako zitazidi, warizqi, na riziki zako zitafunguka. Swala ya sunna yote, iwe tahiyatul masjidi, iwe sunnatu qablia, iwe sunnatu baadia, iwe qiyamul laili, iwe tahajjudi, iwe salatul witri, iwe salatu tarawehe, iwe sunna ya aina yote sawa, iwe salatu duha, salatul ishraqi, zote hizo sawa. Ukiisoma sura hii baada ya swala ya sunna, sunnatul udhui zote, yani sunna yoyote ile, ukimaliza kuswali swala raka zako mbili za sunna yoyote, sunna yoyote, kisha ukaisoma sura hii wailul likulli humazatin lumaza mpaka mwisho kila siku, basi mali zako zitazidi na riziki zako zitafunguka. Inshallah, ifanye hivi kila unapomaliza kuswali swala ya sunna, ukisoma mara moja sura hii sawa, basi mali zako zitazidi, lakini pia riziki zako zitafunguka. Muombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie afya na uweze kuisoma sura hii kila unapomaliza kuswali swala ya sunna. Mwenyezi Mungu atakupa mambo mawili. Jambo la kwanza, kwa hizo rakaa zako mbili za sunna utakazoziswali Allah, na ukisoma sura hii baada ya swala ya sunna, wailul likulli humazatin lumaza, Allah kwanza atakuzidishia mali yako, lakini pia Allah atafungua milango yako ya riziki. Muombe sana Mwenyezi Mungu akujalie neema kama hizi uzipate, ili upate mambo mazito na mambo makubwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe tawfiki. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.